Naam, hatimaye sasa Simon Happygod Msuva, mwamba kwelikweli huyu. Ukiangalia uwezo wake hata kwenye timu ya taifa pia unaonekana amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye timu ya taifa. Na hapa katikati alikosa timu, alikuwa yupo tu na alikuwa anafanya self training. Vilabu vingi vilimtumia sana ofa, lakini yeye malengo yake yalikuwa ni kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva of course kwanza kabisa alipokea ofa kutoka kwa Young Africans Sports Club na walikaa mezani wakiwa wanazungumza na walikuwa wanaendelea kuzungumza. Mazungumzo yao hayakufikia tamati kama matarajio ya wengi. Walitarajia Simon Happygod Msuva awe mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Japokuwa huyu ni mshambuliaji wa pembeni, lakini ana uwezo wa kumudu kucheza kusimama kama mshambuliaji kinara. Sasa Simba Sports Club wao pia walituma ofa kwa Fiston Kalala, walituma ofa kwa Fiston Kalala Mayele, lakini Fiston Kalala Mayele hakuona kwamba ofa yao inaweza ikawa nono zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye walimuangazia zaidi ni pamoja na Simon Happygod Msuva. Ofa yao ilikuwa ni nono, ni nzuri mpaka sasa. Mazungumzo yao yamekamilika kwa asilimia karibu 95. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva muda wowote kuanzia sasa anaweza akasajiliwa Simba Sports Club kwa sababu mazungumzo yao tayari yameshachukua asilimia 95. Kwa hiyo ni vitu vichache tu ambavyo wawili hawa wanapaswa kuvikamilisha na ili Simon Happygod Msuva awe rasmi mchezaji wa Simba Sports Club. Wengi wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini labda eneo la mawinga pamoja na ushambuliaji labda Simba Sports Club wana wachezaji wengi. Ukweli ni kwamba kuna wachezaji ambao walipaswa kuachwa. Kwa mfano John Raphael Bocco huyu Simba Sports Club walimpa ofa awe meneja wa timu, lakini yeye alikataa na anaamini kwamba bado anaendelea, bado ana uhakika na bado ana uwezo wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club, na bado hata kama hataitumikia Simba Sports Club basi bado ana uwezo wa kuendelea kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba Sports Club wanamchukulia John Bocco kama legendary wao, kwa sababu ukiangalia consistency yake ya kufunga magoli kwa Watanzania, basi yeye ana consistency nzuri ya kutupia mipira nyavuni. Hata hivyo, Simba Sports Club wana mpango wa kuachana na Moses Phiri, na mpaka jana tayari klabu ilishakaa na kuzungumza na Moses Phiri jenerali mwamba huyu kwamba waachane naye ili wao waweze kupata nafasi pale. Kwa hiyo Moses Phiri alipokea ofa kadhaa licha ya kuwa bado ana mkataba na Simba Sports Club zaidi ya mkataba mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza tukasema Simon Happygod Msuva anaweza akaja kuchukua nafasi ya Moses Phiri, na mazungumzo haya ya Moses Phiri pamoja na Simba Sports Club bado hayajafikiwa. Kwa hiyo huenda Simon Happygod Msuva akaja kuwa ni miongoni mwa washambuliaji wa Simba. Kwa hiyo tunaweza tukamjumuisha mtu kama Baleke, John Bocco, Moses Phiri, Simon Msuva, Duchu. Kwa hiyo wote hao wanaweza wakawa ni washambuliaji ambao wanasimama pale kwa Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote, Simba Sports Club wamedhamiria kumuondoa John Bocco, wamedhamiria kumuondoa Moses Phiri ili wapunguze idadi ya washambuliaji na waweze kumuingiza mwamba huyu Simon Happygod Msuva. Nadhani kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, ukirejea kwenye takwimu za Simon Msuva, amekuwa ni mtu ambaye ana consistency ya kuassist ama kufunga, na amekuwa katika ubora ule ule siku zinavyozidi kwenda ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba Simba walikuwa wanahitaji mtu kama huyu, Young African walikuwa wanahitaji mtu kama huyu. Kwa hiyo mwenye kijiko kikubwa ndiye atakayefanikiwa kunasa saini ya mwamba huyu. Young Africans Sports Club wao walikuwa ni watu wa mwanzo kabisa kumu approach pamoja na kutuma ofa zao pamoja na kukaa Meza moja na Simon Happygod Msuva, lakini mpaka sasa Simba ni kama wanataka kuwapokonya tonge mdomoni. Sijajua labda Simba walikwenda kuongeza ofa maradufu ya ile ya Young Africans Sports Club ama ni mapenzi ya Simon Happygod Msuva kuitumikia klabu ya Simba kwa sasa. Nikukumbushe tu hii inakuja siku moja kabla Simon Happygod Msuva alikaliliwa akizungumza ubora wa golikipa wa Simba Sports Club ambaye amesajiliwa hivi karibuni akitokea nchini Morocco, kwenye ligi ya Morocco na of course tunaweza tukasema ubora wake ni mzuri. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva alizungumzia ubora wa Ayub Lakred ambaye alikuwa ni golikipa nambari 1 wa FAR Rabat. Na sofa FAR Rabat iliweza kuchukua ubingwa wa nchini Misri na kuweza kufika hatua ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na yeye alikuwa anasimama kama golikipa nambari 1. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaweza tukasema Simon Happygod Msuva alivutiwa sana na kiwango chake, alivutiwa sana na kiwango cha Ayub Lakred, na hata alivyopata kusaidiwa Simba Sports Club huenda naye imemvutia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha naye anajiunga na mwamba huyu ambapo alimwagia sifa kede wa kede. Huenda wakawa ni teammate kama Simba Sports Club wataweza kufanikisha usajili huu. Na kukumbusha tu, watu wengi wanajiuliza kwamba mbona timu bado zinafanya usajili, kwani shida ni nini? Ukweli ni kwamba dirisha la usajili bado lipo wazi mpaka tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo bado kama wamefanya mistake zozote, klabu yoyote kama imefanya mistake kwenye upande wa kusajili, basi inaweza ikatumia muda huu ambao umebaki, takriban wiki mbili hizi ambazo zimebaki kufanya marekebisho, kusahihisha makosa yao ambayo wameyafanya. Kama tulivyoona Simba Sports Club kwenye eneo la goalkeeping walifanya sajili kadhaa ambazo hazikuwa na mantiki, lakini wameweza kuzimudu, wameweza kubadilisha, wameweza kufanya some changes, ni kwa sababu bado muda wanao. Kwa hiyo si jambo baya kwa wao kuendelea kusajili kama kuna mahali wanaona kuna mistake. Kwa mfano kama ukiwaangalia Simba, muunganiko wao haujawa mzuri sana. Kwa hiyo kama kuna mistake ambazo wameziona ama kuna ulazima wa usajili wanapaswa kuufanya, basi bado wana nafasi ya kuendelea kuufanya mpaka pale dirisha la usajili litakapofungwa tarehe 31 mwezi huu wa 8. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia wachezaji wamesajiliwa, lakini ukakuta labda kuna wachezaji wengine wameletwa. Unaweza ukakuta labda kuna wachezaji pengine wakatolewa kwa mkopo na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pindi tutakapoziweka kwenye mtandao wetu wa YouTube. Bye bye, mpaka wakati mwingine.